To be compared with you, our Father. You no one to be compared with you this morning. Oh, Rebo Shaya Rama Santa. Only other God, any other one man. But you are our God that we worship this morning. You are the Most High God. You are the incomparable this morning. From the rising of the sun to the going down of the same, you are the mighty God.
Na tukashangilie ndani yako. Bwana, ni jambo gani hilo? Ni mlima gani huo ambao ungeweza kutufanya tusifurahie na kushangilia mbele yako? Bwana, tunaenda kupuuza kila jambo litakaloenda kuliinua dhidi yetu, dhidi ya furaha ambayo umetuwekea ewe Bwana siku ya leo. Tutaenda kuingia katika peo za furaha katika siku ya leo. Ewe Mfalme, tunaomba kwamba ukaenende nasi, ukatembee nasi mchana wote. Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako, hata tunapoenda kuligeukia neno lako. Wasema wanadamu hawataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako. Ewe Bwana, wacha neno lako likapate nafasi mioyoni mwetu asubuhi ya leo, likatuongoze, ikawe ngao na kigao yetu, ikawe taa yetu, ewe Bwana, kutuongoza katika kila hali. Ewe Bwana, bariki kila mmoja aliyefika, ukamwinue katika njia ya kipekee, ukamuimarishe katika nyumba yako, ukamfanye kuwa pila katika ufalme wako, ewe Mfalme Kristo aliye hai. Tunakushukuru, tunakuhimidi, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba tukiamini. Ni katika jina la Yesu Kristo twaomba tukiamini. Amen, amen. Tupatie Bwana sadaka nzuri, sadaka nzuri ya makofi. Haleluya, sadaka nzuri ya makofi. Haleluya, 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 haleluya. Asante sana. Tuwapigie wapendwa hawa mkono makofi. Haleluya. Hujawahi kuja ibada ukapata hakuna wanakwaya. Utaona vile ibada itakuwa ndefu. Lakini punde unapopata kuna viongozi wako hapa kutuongoza katika ibada, njia yako inakuwa nyepesi. Njia yako inakuwa nyepesi. Haleluya. Nira yako inakuwa laini, mzigo wako unakuwa mwepesi, inakuwa ni rahisi kuingia katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwapatie tena sadaka ya makofi asubuhi ya leo. Na wewe pia ambao umekuja, tupatie Bwana sadaka ya makofi kwa ajili yako. Tuheshimu pia mafuta ya papa yetu Papa Lai asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, tuwapatie makofi. Haleluya. Haleluya. Na neema ambayo iko katika maisha ya baba yetu Apostle Elijah, popote alipo, tumpigie Bwana makofi. Haleluya. And God
Is able to make all
grace abounds towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Na hii inasema namna gani? Word of the year. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Obey, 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 obey everything. Tukae. Ningependa tugeuke pamoja nanyi kwa kifupi tu katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mlango ule wa pili kuanzia mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 unasema hivi. Tumefika hapo pamoja? Kama tumefika tuseme amen. Kanisa la Bwana tuseme amen. Ama hatujakuja na Biblia? Amen. Nasema, soma kwa Kiswahili. Lakini kama ilivyoandikwa. Tumeona hapo imeandikwa obey everything written, written, written. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Mstari wa 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Sehemu ya mwisho, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nataka kusema kwamba jumbe imeandikwa. It is written. Yesu Kristo wakati mmoja akaenda kwenye hekalu, na alipoenda kwenye hekalu, maandiko yanasema wakampatia msahafu, wakampatia maandiko ambayo tayari yalikuwa yameandikwa, na Biblia ikasema wakampatia chuo cha nabii Isaya, na maandiko yanasema Yesu alipopewa kile chuo akafungua kile chuo na akasoma mahali ambapo palikuwa pameandikwa. Leo ujumbe wangu ni imeandikwa kukuhusu wewe. Tayari ishaandikwa, haingojei kuandikwa. Wakati mtu anapokuwa na kesi na kwenda kotini, huwa ni process. Ile kesi yaweza chukua muda. Ni lazima mashahidi waje washuhudie kilichotukia. Ni lazima wewe mwenye kesi pia ushuhudie kilichotokea. Na hapo huwa kuna yule hakimu mkuu, na kama pia kuna wakili pia atakuja ashuhudie kilichotokea ama akutetee. Na baada ya yote huwa kuna hakimu amekaa hapo kila wakati, anamsikiza kila moja, anapoongea ananakili, anapoongea ananakili. Lakini huwa kuna wakati unaitwa kuandika hukumu kutokana na kile chote ambacho alisikiza. Huwa anachukua wakati, anaondoka nje ya mahakama, anaenda kukaa pembeni mahali, anapitia ule ushahidi wote, anapima huku, anapima huku, alafu mwishowe anafanya kitu kinaitwa writing the judgment. Anaandika ile hukumu, na akiandika ile hukumu, mkija kotini siku ya kutolewa hukumu, judge hatasoma kile huyu alisema, hatasema hata kile wewe mwenyewe mwenye kesi ulisema, atasema kulingana na hukumu, kulingana na kesi iliyokuwa mbele yetu, hii ndiyo hukumu.
Yes.
Nasi kwetu hukumu imeandikwa tayari, it is already written for us. Kesi yetu iliisha kitambo. Kabla hujazaliwa katika tumbo ya mama yako, kesi yako ilikuwa tayari ishaandikwa kwamba mambo yote ambayo hakuna jicho ishawahi kuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hakaingia katika moyo wa binadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Wako. Hukumu yetu tayari ishaandikwa na hakuna wa kubadilisha hukumu. Ukitaka kubadilisha hukumu kwenye koti, unaenda to another higher level. This is the topmost level. Hakuna jambo linaloweza kufanyika kutagua jambo hili. Hakuna jambo linaweza kufanyika kubadilisha hukumu hii ambayo imeandikwa kwa ajili yetu.
Amen.
Tayari watakaozaliwa watakuja wapate, tayari imeandikwa. Kabla Yesu aje azaliwe, tayari ilikuwa imeandikwa. Je, swali yangu ni unajua kile ambacho kimeandikwa kwa ajili yako? Unajua hukumu yako ilitolewa namna gani? Je, unajua kwamba shetani amewekwa chini ya nyayo zako hata kama huhisi namna hiyo? Imeandikwa. Je, unajua kwamba imeandikwa kwamba tumeketi mahali pa juu pamoja na Kristo, mahali pa juu? Je, unajua kwamba hiyo hukumu tayari ishatolewa? Imeandikwa. It is already written. Iwezi kubadilika, uamini usiamini.
Amen.
Kuna nguvu wakati hukumu inaandikwa. Ikiandikwa na ikitolewa, huwa inabakia kule kotini. Na ukitaka kopi ya hukumu unapewa, ukae nayo. Hata ukikaa miaka mingapi, ukienda pale ukiitisha kwenye zile files, uitishe faili yako, utapewa hukumu yako. Utakuta ni vile vile, haijawahi kubadilishwa. Why? It is already written. It is already in writing. Haikusema na maneno tu, iliandikwa na ikahifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi kwetu siku ya leo, maandiko yanatuambia kwamba hakuna sikio lishawahi kusikia, hakuna. Imeandikwa hivyo. Masikio yamekuweko mengi, lakini hakuna sikio lishawahi kusikia. Imeandikwa tayari. Kuna macho mengi, hakuna jicho lishawahi kuona. Imeandikwa. Jicho hata moja, macho yakiwa mengi namna hiyo, vizazi hadi vizazi, hakuna jicho lishawahi kuona kile ambacho Bwana amewahifadhia wale wampendao. Haijawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu yeyote, hata moyo wa mama yako, hata moyo wa baba yako mwenye aliyekuzaa akakulea, haijawahi kuingia katika moyo wake kile ambacho Bwana amekuhifadhia wewe. Haijawahi kuingia katika hata moyo wangu kile ambacho Bwana amewahifadhia watoto wangu, haijawahi kuingia katika moyo wangu. Haijawahi kuingia hata katika masikio. Sijawahi kusikia kile ambacho Bwana amewahifadhia watoto wangu. Haijawahi kuingia hata katika moyo wangu kile ambacho Bwana amewahifadhia watoto wangu, lakini imeandikwa kwa ajili yao tayari. It is already in writing. It is already written. It is not waiting to be written. It is already written. Yesu akasema pale msalabani, imefanya nini? Imefanya nini? Imekwisha. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kuweka signature. What was written about you, kwamba imekwisha. Taabu zako tayari zimekwisha hata kabla hujazaliwa. Alimalizana na shida zako kitambo. It is already written. Sisi tunajaribu kutafuta leo kumeandikwa nini? It is already written. Tunajaribu kutafuta katika maombi, lakini maandiko yanatuambia it is already written. Mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho Huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Mstari wa 12, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Maandiko yanasema sisi hatukupokea roho ya dunia. Kwa hivyo roho ni mbili hapo. Kuna roho wa Mungu na kuna roho ya dunia. Roho ya Mungu ndiye anayetufunulia kile ambacho kimeandikwa kwa ajili yetu. Yesu mwenyewe aliwapewa ule msahafu na akafungua chuo cha Isaya. Akasema, akaanza kusema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana akiwa juu yako, utajua kilichofunuliwa kwa ajili yako. Roho wa Bwana akiwa juu yako, kile ambacho hakijawahi kuingia katika sikio la binadamu yeyote atakifunua kwako. Roho wa Bwana akiwa ndani yako, kile ambacho hakijawahi ingia katika macho ya peo ya mtu yote kitakuwa ndani yako. Roho ya Bwana akiwa ndani yako, kile ambacho hakijawahi kuingia katika moyo wa binadamu kitafunuliwa kwako. Kimeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Tusimame kwa miguu yetu. Imeandikwa. It is already written. It is already written. Ningependa kila mmoja wetu tuanze kutembea na hali hii tukijiuliza, je, imeandikwa nini kunihusu? Hali yangu hii ninayopitia kumeandikwa nini? Hukumu yake ilisemaje kuhusu hali yangu? Na unapopata jambo hilo kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, basi simama na huo hukumu uliotolewa kuhusiana na kesi yako. Maandiko yanasema kwa kupiga kwake tumepona. Lakini unaweza kuwa uko mgonjwa, lakini hukumu inasema namna gani? Kwa kupigwa kwake tumepona. Ulihesabiwa katika uponyaji, katika mapigo ya Bwana ulihesabiwa. Kwa hivyo it is already written, na huo hukumu huwezi kubadilishwa. Ugonjwa ubakie usibakie, huo hukumu huwezi kubadilika. Tumwinulie Bwana mikono yetu, tumwambie Bwana ni asante. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Ndiwe yule jana, leo na hata milele, Mungu wetu. Ukainuliwe, ukatukuke Bwana. Rika bazanda, rika basaka tana mazaya. Rike, rika basaka tana mazaya. Rika zanta na mazanda la laboshika. Riko, rika bakaseki tene mozanda la laboshika. Rika zanda, rika bakaseki tene mozaya. Rika zaka tana mazaya. Riko kusuko tene mozaya. Rika, rika zanda, rika bakaseki tene mozaya. Rika zanda, rika bakaseki tene mozaya. Rika bakaseke tene mozaya. Rika bakaseke tene mozaya. Rika rabo kusoko tono mozanda.
Asante Bwana, asante Bwana. Maana imeandikwa Bwana, imeandikwa Bwana.
Rike rika bakaseke tene mozanda ralabo sheke mozaya.
Wacha Roho Mtakatifu akatufunulie Bwana jinsi ilivyo imeandikwa ya Mungu wetu, katika jina la Yesu.
Rika bakaseke tene mozaya. Rika zanda rila labo sheke tene mozaya.
Haleluya.
Rika bakaseke tene mozanda.
Ushakarabarababu rakabakarabakata.
Rika bakaseke tene mozaya. Rike rika bakaseke tene mozanda.
Mwambie Roho wa Bwana kufunulie vile imeandikwa.
Rika bakaseke tene mozanda.
Kama ndio imeandika ripoti mbaya, you have the power to cancel now, and you make a declaration and you decree and you say it is written.
Rila labo sheke tene mozaya. Rika bakaseke tene mozanda. Rika bakaseke tene mozaya. Rika bakaseke tene mozanda. Rile rika basaka tana mazanda. Riko kusuku.
Asante Bwana, maana imeandikwa Bwana, imeandikwa Bwana. Wacha Roho Mtakatifu wa Bwana akafunue yote ambayo Bwana akili yetu Bwana haijaiwaza wala hawezi kusikia Bwana. Wacha Bwana kafunue Bwana siku ya leo. Haleluya, kafunulie Bwana Yesu na kuamini. Mungu aseme amen. Amen. Hallelujah. Makofi kwa mtumishi wa Bwana asubuhi ya leo. Yesu bariki. Asante Bwana. Unatenda kazi kubwa. You are doing a great work. This has been a week of teaching about the Holy Spirit of God. Umehubiri a quarter of my message. Ya mbele sawa. God bless you, man of God. Amen. Asante Bwana. Ni vyema kutembea katika roho wa Bwana. You know when you walk with the Spirit of God, Mungu atawaongoza kwa njia moja nyingine, ataunganisha mafundisho yetu. Asante Bwana. Tukamheshimu Bwana na sadaka na fungu la kumi na matoleo asubuhi ya leo. Maana tumejua kwamba imeandikwa na wewe imeandikwa, hatuwezi kuja nyumbani ya Baba bila sadaka shukrani. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Shika kalamu kidogo. Asante Mungu wetu asubuhi ya leo Bwana. Umetufundisha kwamba imeandikwa, e Mungu wetu, imeandikwa kupitia kwa damu ya mwana kondoo ya kwamba mwenye haki Bwana ataishi kwa imani. Na tuko asubuhi ya leo kwa madhabahu haya Bwana, tukitamka imani Mungu wa mbinguni na madhabahu haya Bwana, ikaweze kuongea na ikaandike maisha mema Bwana kwa wana wako Mungu, watu wakapate baraka ambayo Mungu ya madhabahuni Bwana ambayo imeamrishwa Bwana. Let them mighty God will the covenantal blessing of God. As my God they go out mighty God, wanaenda katika baraka ya Bwana, malaika Mungu akawalinda akawatangulia Bwana, na wakapata ushindi wanapotoka Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu napata kuomba na kuamini. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let us give the Lord with thanksgiving. We give and we receive. That's the principle of our ministry. We give and we receive back, pressed down many times, a thousand times. Asante. Leo ni siku yetu ya kwenda outreach soul winning. As from your time kwa PPG level. So when you go out to win souls, we pray, tupate report. Tujue umereach watu wangapi, ama watu wangapi umewafikia, ni watu wangapi wenye wameokoka. The rest tuletee hizo forms hapa kanisani. To do follow up. Itakuwa better kama utajua anafanya kazi wapi ama anaishi wapi, so we can have the physical follow-ups, si ile ya simu peke yake. Physical is also good to us, ili tuwafuatilie, maana wakati wa mavuno. It is a call from Papa and the heart need Papa to win souls. This place shall be very small, ili kila mtu akienda we only two souls peke yake. Shall be a small place for us. And also kesho ni siku ya kesha, Jumamosi ni siku ya Holy Ghost Revival. So hii ni wiki ambayo iko very busy, but God is able to make us to overcome everything. Now, surely and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
goodness